Bodi ya Utalii nchini imemtangaza mwanamitandao ya kijamii maarufu zaidi duniani kote Nicholas Reynolds maarufu kama Bongozozo kuwa balozi wa hiari wa kutangaza vivutio vya utalii nchini, hususan vivutio vya nyanda za juu kusini mwa Tanzania.
Tell me, which is the mountain in Tanzania?
Kilimanjaro.
Yeah, Kilimanjaro. Well done.
Ni wakati mwingine tena leo tunao furaha hapa kuwa na Bongozozo, balozi wa hiari wa utalii Tanzania, au tunamuita Goodwill Tourism Ambassador. Tumekuja hapa kuwajulisha Watanzania kwamba kuanzia kesho hadi tarehe 24 tuna farm trip ya Bongozozo na Watanzania wote kutembelea vivutio vya nyanda za juu kusini, ambapo safari hiyo itaanza Dar es Salaam, wataenda Udzungwa, wataenda Ruaha, watatembelea vivutio vya Iringa mjini, Isimila, wataenda Mpanga Kipengere na hatimaye wataenda maeneo ya Nyerere na pia Kilwa Kisiwani na Kilwa Kivinje. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania wote tujumuike na Bongozozo kuona vitu vyetu na kuendelea kuvitangaza. Bongozozo yupo na sisi kuendelea kuisemea Tanzania, kwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliendelea kuitangaza Tanzania kupitia Tanzania The Royal Tour, na sisi tumeendelea kuunga juhudi zake katika kuitangaza Tanzania na vivutio vyake.
Na je, ni yapi manufaa ya ubalozi huo kwa nchi hususan katika sekta ya utalii? Bongozozo anaeleza pia jinsi atakavyoifanya kazi hiyo.
Mimi nitaendelea kutangaza Tanzania, kuzunguka dunia, kuonyesha, kupeperusha bendera kupitia mradi wa riadha. Sasa hivi nina mradi wa riadha ambao mpango wangu ni kupeleka wanariadha nje kwenye mashindano. Ile itafanya itangaze Tanzania, kupeperusha bendera sana. Hata nilivyokuwa Boston juzi kwenye marathon nilihakikisha bendera zilipeperuka. Nitaendelea kufanya hivi, alafu kuendelea kuongea vyema kuhusu Tanzania. Huwezi kukuta siongee vizuri kuhusu Tanzania, maanake Tanzania kumejaa watu wema sana, wakarimu sana, wenye utu. Kama Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alivyoongea, alisema hivi vitu vinatangulia, alafu vivutio vinafuata. Vivutio vya Tanzania ni vya ajabu. Na nilipenda sana mawazo tuliyopata kwenye kikao cha leo, kusema ile kazi niliyofanya na Drubinski, kumleta Drubinski kutengeneza video zake hapa, tuendeleza na huo mpango.
Hafla hiyo ya kumtangaza Bongozozo kuwa balozi wa hiari wa utalii imeshuhudiwa na waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii Mohamed Mchengerwa, na hapa anatoa maelekezo kwa bodi ya kuhakikisha wanakamilisha mahitaji ya balozi Bongozozo ili kurahisisha utendaji wa kazi hiyo.
Tuomba mumsikilize kwa makini yale mambo yake anayotaka, yale mtakayoweza kuexecute nyie yafanyieni kazi. Huyu ni balozi wetu wa utalii, katika mabalozi ambao tumewaridhia, yeye ni balozi wa utalii, na tutafanya review ya mabalozi wengine. Tutakuwa very aggressive na hatutapoteza fursa hata moja. Kwa hiyo ushirikiano huu baina yetu na wewe, maana yake mawasiliano ya moja kwa moja na TTB itatusaidia kujua kila kinachoendelea, kwa sababu wakati mwingine kuna matukio makubwa ya dunia sisi hatuyajui, hatupati taarifa, lakini wewe taarifa unazipata. Kwa hiyo utawasiliana na sisi ili tuweze kujua tukuandalie kitu gani ambacho utakwenda nacho kule, kama ni bendera, kama ni kalenda kwa ajili ya kwenda kugawa ili waone vivutio vya Tanzania.
Sasa nitaomba msaada kweli kabisa. Yeah. Ehe.
Bongozozo ni raia wa Uingereza ambaye ameoa na kuishi Tanzania kwa muda mrefu na amekuwa akipeperusha bendera ya Tanzania mara nyingi zaidi katika sekta ya michezo, lakini mara hii amegeukia katika sekta ya utalii. Swali ni je, atakuja na jambo gani la kipekee litakalosaidia na kufikisha adhima ya serikali kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025? Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.